Kwa ruhusa yenu nitazungumza tu kidogo kirasmi kwa Kimombo, alafu niweke hiyo hotuba kwa mfuko, alafu nianze kuongea kinyumbani. Sio ni sawa sawa? Asante sana. Kwa hivyo nitazungumzia shughuli ambayo imetuleta hapa, na kabla sijaingia pale, nataka kwa njia ya kiheshima na kipekee kabisa retired Vice President Mzee Moody Awori ambaye ndio mwanzilishi wa Wilberforce Oundo na viongozi wote Wanjala, mjumbe wa Budalangi ambaye tumetoka naye na MCAs, wakuu wa elimu, kanisa, wazazi na wanafunzi na viongozi wote ambao wako hapa, nasema asante, tuko pamoja siku ya leo. Mzee Moody Awori amefika miaka 97. 97 years. 97 years, na amesimama bila fimbo na amezungumza bila kuangalia kwa karatasi kama mimi. Amezungumza with a perfect communication, perfect retention of all his faculties. Mpaka mimi nasema haya ni maajabu, sijui alikula nini. Nitamuuliza polepole ili aniambie formula na recipe ni nini. Lakini tunampongeza Mwenyezi Mungu kwa sababu amempatia uhai mpaka wa leo. Sasa Bwana Olago, mjumbe wetu, chairman wa shirika hili ambalo linahusika na mambo ya CDF katika Kenya. I am truly pleased and honored to commission such a magnificent tuition block, a project whose dream and journey began 6 years ago in 2019. Congratulations to the Honorable Wilberforce Oundo Ojiambo, alias Mudenyo Area MP, the NG CDF team, the community and the school administration for work well done. The school was started in 1992 by retired Vice President Mzee Moody Awori when he was the MP of Busia Central constituency, now Funyula. From humble beginnings of being funded through proceeds of a charity walk from Kakamega to Funyula, the school is now one of the biggest and most developed public schools in Busia County and the wider Western region. Yaani Mzee Moody, shilingi ya kwanza ambayo ilikuja hapa, alitembea kutoka Kakamega hadi Funyula, raising resources for this school. At this juncture, may I also acknowledge the vision and tenacity of a leader, the Honorable Moody Awori, whose foresight and dedication created a lasting legacy that will inspire and touch countless lives for generations to come. Indeed, his love for the education of our people remains ahead of our time. The construction of this tuition block commenced when the Education Cabinet Secretary, the late Professor George Magoha, presented a check of 10 million shillings on 8th August 2019, following a request by Honorable Awori to President Uhuru Kenyatta. Today, We officially launch a 39.5 million double-story tuition block comprising 16 classrooms. The NGCDF of Funyula constituency contributed over 29 million shillings to complete the project. Therefore, the commissioning of this block is a testament to the exemplary partnership between the relevant government ministry and a well-managed constituency development fund. This project will significantly ease congestion, improve the learning environment, and certainly enhance the academic quality and performance of our students. I am really happy to note that the CDF also funded the school's water project, which will not only serve the growing student population, but also benefit the neighboring community and several public institutions, including Funyula Police Station, the CDF office, among others. Today, from here, we shall also be going to preside over the launch of the transformative project with multiplier impact, which is called the Nambuku Location Schools Water Project in Nambuku location, Nambaboto and Nambuku Ward, and Funyula constituency. I once again commend the MP, Honorable Wilberforce Ojiambo, and the Funyula CDF Board for the visionary leadership in establishing a sustainable way of reviving and operating Nambuku Location Schools Water Project, which had previously stalled due to high maintenance costs. I note that the project was initially commissioned on 22nd March 2008 as part of the celebrations marking the 15th World Water Day. By then, the Minister for Water and Irrigation was Honorable John Munyes. Unfortunately, the project operations came to a halt due to unsustainability challenges occasioned by high electricity bills and inadequate cost recovery arrangements. Today, the project is ready for commissioning after the Funyula CDF under Wilberforce Ojiambo has rehabilitated and equipped the borehole, installed hybrid solar pumping system, and constructed a 9-meter high water tower. The project is going to benefit several schools, including Busibi Girls Secondary, Sidonge, Buradi Primary Schools, as well as the surrounding community. Notably, Funyula constituency adjoins Lake Victoria, which shares with the Republic of Uganda border zones, such as Funyula constituency, should enjoy tangible benefits from increased trade with our neighboring countries, such as Uganda. The benefits of the East African integration and trade should not just be felt at the national level, but must also translate into the real, lasting impact to the daily lives of our border communities. Na ndio hiyo vijana wanazungumza wakisema wanataka hiyo border post iingie vizuri, ndio haya maneno yaingie. In this regard, the government continues to design policies such as the one-stop border points and Lake Victoria infrastructural transformation to harness the region's blue economy potential, enhance regional integration, border security, and economic activity. Hiyo sasa nitaweka kwa mfuko, alafu niseme tu machache kwa sababu ilikuwa siku ya furaha kwangu. Watu wa Busia, watu wa Funyula, leo ni maajabu hapa. Hapa kuna wajumbe watatu wa Wasamia, Mzee Moody Awori, Otuoma na Ojiambo. Hapa pia kuna vice presidents wawili, Mzee Moody Awori na Musalia Mudavadi. Hapa pia Kuna wanasiasa ambao wamesoma pamoja, wameshirikiana pamoja, lakini kwa sababu ya taifa na demokrasia mtu anapita barabara nyingine, lakini leo tumekutana kuimaanisha kwamba hata mkiwa kwa mambo ya siasa msiweke uadui, kwa sababu kesho mtakuwa tu pamoja. Mheshimiwa Wanjala ametuzungumzia na amemaliza mambo yote. In a very interesting way, Raphael Wanjala has completely domesticated hii mambo inaitwa broad based. Ameiweka kwa ujuzi, kwa njia ambayo inaeleweka. Everybody now understands. Mimi nataka tu niambie wale ambao bado wanahangaika na fikira, tafadhali msihangaike. Mheshimiwa Raila wameshikana na Ruto, alafu sisi tuko pale, Musalia yuko pale na wengine. Mimi nataka niwaambie, tukienda mbele, si mnaona tu barabara vile imejipanga, si imejipanga? So let us not doubt, kwa sababu hapa Busia ODM ndio ilikuwa na umaarufu mwingi, na tulipomaliza uchaguzi, sasa ODM wanashikana, wanafanya kazi na serikali ya William Ruto ambayo inaongozwa na UDA na Kenya Kwanza. So we are united so that we can deliver for the people of Kenya. Hilo ni jambo ambalo ni la muhimu. Na tunataka tuwe nationals. Tunataka tuachane na ukabila. Tuepukane na ile siasa ya kugawanya watu kwa msingi wa kikabila. Juzi mumeona kwa runinga kila pahali, mmoja wetu hapa Kenya anaenda kule anakashifu taifa lake, anakashifu wenyeji wake, anakashifu hata wale anazungumzia kikabila mpaka wenyewe wanachoka, wanamwambia ndugu, na huo ukabila umepita kiasi. Sasa unakuwa kiongozi wa taifa na unaenda na wewe ndio unakashifu taifa lako kwa njia ambayo defeats all reason and all logics kwa taifa la ng'ambo huko, to the extent that ukiongea we don't know whether you are speaking as a security officer for the American government ama you are talking as a Kenyan. Kenya is a sovereign state. Kenya ni taifa ambalo tulipata huru zaidi ya miaka 60 iliyopita. Hatuwezi kuwa na kiongozi ambaye anasema he wants to lead the country and you are the one talking as if you are talking as a security or investigative officer of a foreign nation or a foreign authority. Please respect your country, respect your nation. That is what patriotism is all about. Hauwezi ukaenda kule ndo unazungumza unazungumza kiholela until we can only doubt your patriotism. Hiyo si kujenga taifa la Kenya. Kwa hivyo tukae pamoja, tujenge taifa letu. Let us be committed to this country. Na mimi nataka niseme kwamba tutazidi kuzungumza na ndugu zetu wa Uganda, tutafuatilia that program na tunaifata so that we can open up the trade properly between Kenya and Uganda, not just for the people of Nairobi, but for the people of Busia. Tukiona hesabu Ya trade figures, Uganda is our largest trading partner in the East African Community. But we want the benefits to be stronger and deeper with the communities that border Uganda, whether it is from Muhuru Bay all the way to Busia, all the way to Pokot, Kapenguria, all these communities that border with our largest trading partner, ni lazima tufungue mabarabara, tufungue kila kitu, biashara inawiri kati yetu na jirani wetu. Na ndio kwa sababu katika harakati zetu za serikali tumesukuma, mimi nikiwa foreign minister, President Ruto akiwa pale, tumesukuma, tunazungumza na Wachina kwa sababu tunataka ile SGR itoke Naivasha iingie mpaka hapa na iende mpaka Uganda. Tunataka dual carriageway, barabara isiyo ya lane moja. Tunataka lane nyingi za barabara zitoke kule Mau Narok, Mau Summit, ziingie ifike paka kwa border, because we want to enhance the development and our ability and to evacuate our food crops, our cash crops, ili ziwe na barabara za kwenda tupate pesa nyingi. Na kwa vijana wetu ambao walikasirika kidogo kwa mambo ya jinari, msikasirike. As we open up, and we must open up fisheries and cross-border movement, nataka niwaambie ama niwaulize, je, mnajua the largest commodity that we export to the United States? Mnajua? Mnajua ni nini largest export commodity ambayo inaenda United States of America? Hamjui? Ni textiles. Textiles. Yaani material, nguo ambayo inatoka kwa pamba. Katika biashara yetu na Amerika ambayo ina gharimu ama our exports to the United States amount to about 800 billion US dollars. 800 billion US dollars of exports to the United States. The largest percentage of those 800 billion exports to the United States is textile, which comes from cotton. Kwa hivyo it is an important message ambayo Governor Otuoma alikuwa anapeana kwamba tusipuuze, kwa sababu that constitutes our largest exports and we must benefit from those large exports to the United States and to other areas. And that is why we must expand our productivity of cotton and other products in this area so that we benefit from those resources. Zile dola zisiziende tu kwa watu wengine, hizo dola ziingie hapa Busia kwa watu wa Busia, kwa wakulima wa Busia ambao ni wa pamba na mazao mengine hapa. That is the message we want. Na ndio kwa sababu nimekuja hapa kusema tu let us work together, tusimame imara. Hii mambo mengine ambayo watu wanazungumza, now tulitembea hapa, lakini mlitubwaga, but now we are together. Si namna hiyo? And we need to move together. We need to be united. We want this region and all the people who stay here to benefit from this government. Na hapa Busia, ile program sio tu ya Nasewa ambayo imetajwa, hata mambo ya affordable housing, kuna projects ambazo zimeanza kidogo kidogo, tunataka ziongezeke kama zile ziko hapa Funyula, about 945 units which are supposed to be built. Kuna zingine 1,000 units in different areas, 1,000 mpaka zinaenda katika kila county. Hizi housing units ambazo ni za affordable housing, they'll be cheaper and they will be taken primarily by the people of Busia. So this is what we are doing, and we want to spread these projects throughout the country and also to have people getting employed. Haya ndio mambo tunataka tusukume, na tunataka private sector ikue, inawiri, tunataka endelee. Na kwa wanafunzi wetu sasa, nikimalizia, nimeambia Ojambo na governor tupange, tujikakamue, tuwe tayari, tuje hapa tuchangishe pesa vizuri ya kusaidia shule hii ipate basi. Na mimi nitakuwa tayari kurudi hapa tena, tukishikana na wenzetu tutimize hiyo ahadi. Jambo la pili, nataka sana nimshukuru Mzee Moody Awori. Ametoa zawadi ya tablet ama kompyuta vizuri kwa mtihani. Tunawapongeza. Na Mzee Moody anawapanga vizuri kwa siku za kwenda mbele. They must become experts in ICT. Hii ni jambo nzuri sana na la muhimu. Na Mzee Moody Awori amejenga special school. Mzee Moody Awori, hata mimi nakumbuka wakati alikuwa akijenga special school akiwa kwa kamati ya disabled in Kenya. Kulikuwa na propaganda nyingi. Watu walikuwa wanataka kumaliza Mzee Moody Awori. Wakasema, oh, Mzee Moody Awori amepata pesa nyingi kutoka Amerika, anamaliza serikali ya Kenya. Ni wale walikuwa na wivu kwa sababu alikuwa anajenga disabled special school for the disabled hapa, anajenga shule na alikuwa chairman wa disabled katika Kenya nzima. Watu wakaweka porojo kwa sababu he had foresight. Sasa mimi nikiona mzee huyu, kile tu sikuona leo ni ile kinyasa yake ya blue ambayo alikuwa anapenda sana akifanya siasa yake, lakini tuko na furaha tumefika na yeye. Governor Otuoma amekaza, very courageous individual, very brave. Wanjala shoots from the hip. Yeye hafichi maneno, anakuambia vile ilivyo hapo hapo. Haya, Ojambo ndio huyo jamaa mpole, anapeleka tu polepole, si ndio hiyo? Kweli ama uongo? Na kile tunasema wakati watu wanazungumza CDF na nini, tunataka CDF itumike vizuri, watu wasipore pesa za CDF, ili wale ambao wanalipa ushuru kama nyinyi, mkishalipa ushuru hizo pesa ndio zinatengeneza CDF. Tunataka ushuru wetu utumike kwa njia ambayo inafaa, na ndio kwa sababu nafurahia sana chairman wetu wakili ambaye ndio chairman wa kitaifa. Yeye ni wakili pia, alikuwa kwa ubunge sana, anajua kona zote za watu ambao wanacheza na mambo ya CDF, ataziba. Kwa hivyo we want to work together and I want to say thank you so much. God bless you. Nimetoka Nairobi leo kwa sababu nilisema kwa hii ya mzee Moody Awori hapa Funyula siwezi kosa, lazima nifike. Na kwa watoto, kwa sababu wako kwa holiday, watarudi nyumbani. It was not, the schools have not opened.
Nitatoa at least soda, mwalimu. I'll give you 200,000. Hawa watoto waende nyumbani wakishakunywa maji ama soda. That is important because they are on holiday. Wakitembea wakirudi nyumbani, let them have some water as they go home. Nyasaye murindi go. Mbebamu. Murinange. Murinange. Murina Mudavadi. Murina Mudi. Murini Utuoma. Murina Wanjala. Murinende Oundo. Midenyo. Murinende Chema no CDF wa kitaifa. Murina bana ba Moody Awori School. Nyasaye amurinde. Na murina Ruto. Murina Ruto. Murina Ruto. Nyasaye amurinde. Sante mno.
Kwa